Nafikiri mmenielewa. Miongoni mwa masharti ya dua ambalo ndiyo sharti la kwanza na ndiyo sharti kubwa zaidi, al-ikhlas. Al-ikhlas. Al-ikhlas bimaana tasfiyatu an-niyya, ni kuisafisha nia yako. Unamuomba Allah kwa ajili gani? Uonekane kwamba unaomba katika wewe ni miongoni mwa waombaji kwa Allah, ni miongoni mwa wanyenyekevu, au unaomba kwa sababu unataka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiitakidi ni ibada, au wewe ndiyo wale ikifika Ijumaa unatandika msala, unaweka tasbihi, unainua mikono yako, unamwambia nipige picha, kisha unaweka status wakati wa dua. Hali yako umenyamaza kimya, umeinua mikono hivi, pigwa picha wakati wa dua, wajionyesha. Nini nia yako katika kuomba? Cha kwanza, isafishe nia yako. Na kusafisha nia ni sharti la ibada zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifaradhisha kwa waja wake. Na usimuombe asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo isafishe nia yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo ndilo ambalo ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah azza wa jal, ala lillahi ad-dinul khalis, tambueni anayo Allah subhanahu wa ta'ala stahiki ya dini iliyosafishwa. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa, na wale ambao wanamfanyia Allah asiyekuwa Allah mawali, huwa wanaabudu hawa, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ila akhir al-aya. Kadhalika katika yale ambayo Allah anayaamrisha, wama umiru illa liya'budu Allah, na hawakuamriwa wao isipokuwa wamuabudu Allah, mukhlisina lahu ddin, wasafishe kwa Allah dini yao, kwa maana matendo yao wayasafishe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio al-ikhlas. Nainua mikono na muomba Allah kwa ajili ya nini? Kwa sababu gani naomba?